Abdullahi Yusuf Omosh Jakababa, 1 hour. Nitaenda kwa mada direct, mambo ya finance bill, tupende tusipende, uko Kenya itapita. Mimi Omosh kama Jakababa napinga, lakini sina uwezo
Ya kupinga
kuna wenyewe itapita. Wewe utapinga hapa Jacaranda na hizi Soweto, Kuna mtu wa Karen atasema iko sawa na anaambia free hapa ni Tuesday next week.
na mdomo yako.
Oh, upende usipende, serikali ya Kenya, kama wewe ni hustler, hustler, tuliambia serikali ya hustler, mwenye anateseka ni hustler, mwenye naumia ni hustler. Na hawajali, hawajali serikali ya William Samoei Ruto. Kiongea mbaya Subaru,
Ama Probox.
Lakini wacha tuongee ukweli. Niambie sahii Wakenya wanaumia. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi. Yaani unaamka asubuhi unatafuta kazi mpaka saa 7 ya mchana. Unarudi kurudi hao pia upatikane na kanjo same.
Na magrinami.
Na niambie ijapita. Je, ikipita? Sahii mkati ni 75.
Kula reject.
Na ijapita. Sukari kilo. Sukari kilo. Unajua bei ya sukari?
Sukari hata mimi sikunywi hata chai sasa. Hata sema chai ndio sikunywi. Ni supu tu.
Hii ndio maana mgokele fungu. So tunasema kwa serikali ya Kenya, serikali ya UDA, tuliambiwa vizuri, serikali ni ya wheelbarrow. Wheelbarrow. Wheelbarrow.
Hustler Nation.
Haya, sasa enda kwa duka. Ende ulize bei ya wheelbarrow.
Hata ya kitunguu.
Ende ulize bei ya wheelbarrow. Na hiyo ilikuwa logo ya serikali ya UDA. Sasa ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto, unaumia zaidi. Au kupiga kura, unaumia zaidi. So sisi wote wa Kenya tunaumia. Lakini wacha tuongee ukweli. Sasa hii nasikia watu wa Mount Kenya, oh, Raila tuende maandamano. Oh, baba tutete. Endeni maandamano nyinyi.
Watangulie.
Muende maandamano, muanze.
Waanze.
Muanze kwenda lakini raundi tukienda maandamano, watu wa Mount Kenya mbele. Raundi tukienda maandamano, Baba Raila Amolo Odinga tunasema hivi, raundi tukienda maandamano, Mount Kenya mbele, Rift Valley
mbele,
Wakamba Wakisii sisi Wajaluo nyuma.
mbele, mbele,
Waluya nyuma kabisa.
Kwa nini nasema hivi? Mwai Kibaki alikuwa kuongozi, akawacha Uhuru Muigai Kenyatta. Angalia penye aliwacha Kenya. Uhuru akawachia William Samoei Ruto. Sasa ukitembea kila mahali unaona mtu anaongea peke yake.
Hata mama anauza mboga amenyamaza tu hapo hivi.
Yaani uenda wazimu ni wengi, lakini sio kupenda kwao, ni gharama iko juu na mambo ya finance bill ijapita. Je, ikipita sisi wote wa Kenya tutakuwa uenda wazimu. Ati ukiongea mbaya, Mr. Speaker, siwache nimalizie hii ya Nuru tafadhali. Nikiongea mambo ya Honorable Nuru Okanga, leo mchana tumekuwa kotini, na mimi nilijua Nuru Okanga ni mtoto wa shule form 1 term 1 class 8. Form 1 term 1, hiyo ni class 8.
Ati Nuru Okanga amezuliwa. Ongea Kiswahili, amezuliwa.
Amezuiliwa.
Amefanya nini? Ati mtoto, yani serikali ya Kenya, mtoto wa shule Nuru Okanga amezuliwa.
Amezuiliwa.
Amezuliwa, mimi ni Jaluo bana.
Amezuiliwa kwa kinyozi.
Amezuliwa ali on Tuesday.
Kwa kinyozi.
Amezuiliwa
Kwa kinyozi akienda kunyolewa.
So mimi nasema hivi, Nuru Okanga mtoto yake ni mgonjwa, ako Kenyatta.
Bibi, bibi
Bibi yake ni mgonjwa, ako Mama Lucy. Nuru Okanga ako sel. Chukueni baka watoto muweke sel.
na bibi yake.
yote.
Kila mtu ako na shida. Bibi Okanga ako ndani, mtoto ni mgonjwa.
Bibi yako, mtoto wako Kenyatta.
Enda kama unafikiria danganya, enda Kenyatta third floor,
Hey, ata
utapata venye mtoto anakaa, tumbo imefura. Bibi ya Nuru ni mgonjwa, na siku moja Nuru Okanga alikuwa analipa 10,000 na ni mtoto wa shule.
mpaka Makende.
Niambie saa hii ako ndani. So Honorable Raila Amolo Odinga, baba,
One thing.
tunataka tuambie serikali ya Kenya ndio usike mtu, muulize kwanza ndio umpige pingu. Mimi nakuweka sel, lakini je, nyuma ikoaje? Muulize kwanza.
Acha nimalize. Nimalize na ule rafiki yangu.
Usiku wa manane huyu ndio anaongea.
Siwa, mimi naongea tu kidogo tu na namaliza.
Nani ako na simu yangu? Nipe simu, nipe simu.